Katika kila nyuma ya picha kuna story. Wengi wananifahamu kwa njia tofauti. Kuna wanaoniona katili, kuna wanaonihurumia, kuna wanaonipenda, kuna wanaonichukia. Wote huenda wako sahihi. But this is my life. Our life. Behind the gram. Mom and daughter.
Kushukuru Jehova Mtakatifu, ni kibali kile cha malaika zako, ni kibali cha
Kwa kitu ambacho labda hawakijui watu au watu wanavyochukulia, ukiachana na vitu vyote ambavyo vinapita, yani Instagram au wapi wanavyotuona, wanavyotuchukulia, sisi ni watu ambao tunapenda sana kusali. Yani no matter what, yani hata kitokee kitu gani, tunapendaga kila kitu kumshirikisha Mungu. Kufunga sema tunafungaga mara chache sana, ila Sesi yeye ndo always, yani kwa mwaka anaweza akafunga hata mara 40.
Mimi napenda sana kufunga, napenda sana kusali na kuomba kwa sababu ndio option yangu pekee ya kwenye kusolve vitu vyangu. So nikionaga mambo yangu yanaenda tough, kimbilio langu ni Mungu, kimbilio langu ni kufunga, na kweli Mungu waga ananijibu. Yaani ananijibu 100%. Yaani on my face, boop, Mungu ananijibu na vitu vyangu vinaenda. Kwa ambao wako karibu na mimi wananifahamu. Kay amesema mara nyingi tunasafirigi na Kajala, tunaenda Dubai, tunaenda South Africa. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, kwenye safari hizo inanikutaga nikiwa nimefunga, na nakuwaga mwaminifu sana, sili kabisa. Na nitaingia kwenye maombi yangu, nitasali kama ni usiku. Hadi Kay ananiambiaga, kwani wewe una matatizo gani? Umeua? Namwambia unielewi tu, mimi ninatengenezaga a good connection na Mungu wangu. So this year Niliwaambia na niliwaandaa a month before kwamba tarehe 1 Septemba ninaanza mfungo wangu wa Daniel. Wanausikiaga tu kutoka kwangu. Ila niliwaambia natamani sana this year tufanye pamoja. Najua mna mambo mengi sana mnatamani kuongea na Mungu wenu. Mna challenge zenu nyingi. Yeah. So it's high time tuungane, tusali kwa pamoja. So kuanzia August tulikuwa tunaongelea tu Daniel, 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 hawajawahi kufanya. Ila nikawapa sasa, hatutakiwi kula hivi na hivi na hivi, hatutakiwi kufanya hivi na hivi. Kuna starehe hutaki kufanya, hutaki kwenda club, hutaki, it's a moment ya kujinyenyekeza mbele za Mungu. And nilifurahi kwa sababu walikubali. What? Paula alikubali, Kajala alikubali. Mwanzo siku nilikuwa na doubt, mtaweza? And so hapa na mnanichosha na watumia maombi, alafu mnashindwa. Wakaniahidi kwamba tutaweza. Na nikaambia mfanye kwa ajili yangu, mnafanya kwa ajili yenu. Huu tunaita ni mfungo wa Daniel. Kwa Wakristo wenzangu nadhani wanafahamu. Ni mfungo ambao ni kujikana, kujikana ili kutafuta uso wa Mungu. Mwisho wa siku hapa ulimwenguni hatupo, tunaondoka. Tumejiandaaje? Alafu ni mara hii kama hii Daniel, mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa mwaka.
Sasa sisi tunafunga mara kwa mara. Kwa mnielewage nyinyi nikijaga hapa nimefunga eh.
Last year ilitokea huu mfungo wa Daniel ambao mnafunga siku 21. Akaufunga wote akaumaliza. Kwa this year umekuja tena. Kwa hiyo tokea January mpaka sasa hivi sasa ameshafunga sijui mara ngapi, mara nyingi. Unakuta saa nyingine tunasafiri tunaenda Dubai, yani yeye yuko tumesafiri naye lakini hali chochote mwenzetu amefunga. Kwa this time ilivyofika hii Daniel akatushirikisha akasema kwenye fellowship yetu tena imekuja Daniel tunafunga tena. Kwa hiyo if you guys mko ready mnaweza mkajoin. Kwa hiyo ameanza kutuambia ni kama 2 weeks hivyo tunaongelea kila siku yani Daniel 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 tarehe 1 Daniel tarehe 1 hivyo. Kwa hiyo ilipofika akatengeneza group kweli tukawashirikisha wote. Tukaona kweli inafaa kufunga kwa sababu yani duniani tunapita, vitu vingi vinatokea. Tunatakiwa yani tumkumbuke Mungu, yani kuna muda yani tumpe Mungu nafasi yake na muda wake, tumlilie kwa vitu vyote ambavyo vinatokea na anavyotutendea. Kwa sababu mpaka saizi kupo hai pia ni kwa ajili.
So kuanzia August tulikuwa tunaongelea tu Daniel, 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 hawajawahi kufanya. Ila nikawapa sasa, hatutakiwi kula hivi na hivi na hivi, hatutakiwi kufanya hivi na hivi. Kuna starehe hutaki kufanya, hutaki kwenda club, hutaki, it's a moment ya kujinyenyekeza mbele za Mungu. And nilifurahi kwa sababu walikubali. What? Paula alikubali, Kajala alikubali. Mwanzo siku nilikuwa na doubt, mtaweza? And so hapa na mnanichosha na watumia maombi, alafu mnashindwa. Wakaniahidi kwamba tutaweza. Na nikaambia mfanye kwa ajili yangu, mnafanya kwa ajili yenu. Kuna maisha nje. Una maisha yako binafsi. You as a person, jitafute. Mnanionaga ambavyo mimi nanyenyekea kwa Mungu. And I'm very happy walikubali. So tarehe 1 mwezi wa 9 tulianza mfungo wetu rasmi. So for me the easiest way ilikuwa ni kutengeneza group. Group la marafiki zangu, ndugu zangu kama wao, nikaalika na marafiki zangu wengine, tukawa tuna group letu kama la watu 20. So nachukua miongozo, sababu mimi nina sehemu yangu ambayo nafanya maombi, wakituma miongozo na wafuadia wao kwenye grupu. So ngoja niwatumie shuhuda. Ngoja niwatumie baadhi ya shuhuda.
Shuhuda.
Za watu.
Unamtumia nani sasa?
Natuma kwenye grupu msome.
Keti.
Na Keti nimemweka, lakini huyu Keti
Ndio mama aliniambia jana.
anasema alikuwa Keti. Si alichelewa. Kwa hiyo leo labda itakuwa siku ya pili. Sasa ni Keti ngoja nimpigie. Ndio unajua ndio nimekuja kumwombea. Basi naomba umuingize Keti. Aache dhambi. Nikamwambia shoga yako akuumiza roho. Una dhambi. Ataweza. Hivi wewe Katerina wewe.
Dadangu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Shikamoo.
Marahaba, mambo. Safi. Hivi unafunga? Mwake nini Keti? Kwanza na kuanza unalalamika mfungo mgumu.
Huu ni mfumo wa kujikana. Umekula wali mwaka mzima umepata faida gani Keti?
Ndiyo, lakini yeah. Kwanza nilivyoona dona nikasema limekwisha kitu. Kwa vitu vingine jamani.
Keti. Kwani ulagi dona?
Kwa hiyo si upendi hata nikiuona hivi.
Kuna vyakula vingi lakini hapo.
Nilichemsha viazi.
Hata viazi unaweza ukaviwekea nazi. Ila isiwe
Mbona ndio ikaniambia nazi hairuhusiwi. Yule naye muongo.
Sio nazi za Azam.
Nazi za Azam hizi za plastiki haziruhusiwi, za viwandani. Ila nazi ya kukuna unaruhusiwa.
Ya kukuna.
Ya kukuna unaruhusiwa.
Akaniambia uruhusiwi.
Nani?
Nikasema Ndio nikasema huyu sasa naye mwenyewe mfungo unamshinda ila Daniela anamtoa roho jamani. Turudi nyuma.
Ndio tunatakiwa kujifunza maisha ya kujikana. Umekula
Haya ni maisha unajua kama kuishi kudalilia jangwani.
ndio Mungu anatafutwa. Kuna vitu vingine hauchomoki mpaka Mungu ajue uko serious kiasi gani kumtafuta. Jangwani ipi? Vyakula mbona mimi tena ninavipenda?
Kwa hiyo wewe bwana na sisi tunavipenda, mimi hamna ninachokipenda. Yaani pale ndio na hivi nimeambiwa hamna nyama, hamna chochote hicho ndio. Kwa mtu.
Kuna ndizi, ndizi zote unakula Keti.
Ndizi zote nakula.
Bukoba, ndizi sijui nini, ndizi mshale, ndizi mzuzu, usizikaange tu.
Mzuzu hivyo. Kwa mfano kama leo naenda nachukua ndizi mzuzu, nikiweka sukari pia nimeambiwa iruhusiwi.
Sukari uruhusiwi.
Kwa hiyo nitazichemsha hivi nitakula.
Ziwekee nazi.
Amenikumbuka ndizi mzuzu, ngoja na mimi nichukue.
Dadadeki.
Ziwekee nazi. Mnaishi nomo, maisha nomo, mnalalamika kazi hatupandishi cheo, kazi mishahara haitoshi. Ndio unarudi kwa Mungu kumuomba Mungu akubariki.
Asubuhi kwanza kuna mida ilifika ikabidi niende kwenye kalenda. Hivi siku 20 ngapi hizi zinaisha? Niona kama ni mwaka.
Yaani yeye anafunga Paula, wewe ushindwe. Kwenye maisha yetu tunaishi maisha ya kawaida, tunakula sana, tunapata starehe, inamaanisha tunakosa hata muda wa kuongea na Mungu. Lakini pale ambapo umeamua kujikana, kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Wewe ulikuwa umezoea kula chips, ghafla ukaambiwa usile chips, ushinde njaa. Ni maisha ya kujikana ambayo sio mageni. Kwenye Bible, watu wa kwenye Bible walifanya sana, ukisoma Biblia, katika kutafuta uso wa Mungu. Taenda deep kidogo, ukiangalia wana wa Israeli walikuwa wanafanya makosa mengi, wanamkosea Mungu. Kwa ule muda ambao wanataka kurudi na kutafuta uso wa Mungu, wenzetu walikuwa wanavaa hadi magunia from the Bible. Lakini sasa hivi sisi tuko katika Agano Jipya, hatuwezi kuvaa magunia, ila unachagua kitu ambacho utajikana.